Angazia mengine ni kwamba wakaazi wanaoishi katika mpaka wa kaunti za Kajiado na Taita Taveta eneo la Njukini wanakadiria hasara baada ya usimamizi wa kaunti hizo kulima sehemu ya mpaka huo na kuharibu nyumba pamoja na mashamba yao. Eneo jipya la mpaka liliafikiwa na Gavana Granton Samboja wa Taita Taveta na mwenzake Joseph Ole Lenku wa Kajiado licha ya kwamba wakaazi wanadai hawakuhusishwa. Mwanahabari wetu Keith Simiyu anatupasha mengi.
Ni katika eneo hili la Njukini ambapo mpaka huu mpya umezua tumbo joto miongoni mwa wakazi wa eneo hili, huku nyumba zaidi ya 50 zikiathirika kutokana na kulimwa kwa mpaka huo kati ya kaunti ya Taita Taveta na Kajiado. Kulingana na mzee wa mtaa wa kijiji hichi cha Njukini A1 Paulo Madibu, mpaka huo uliwekwa bila ya kuwahusisha wakazi.
Yaani mpaka ulikuja ukakatwa nikiwa mzee wa mtaa, lakini mimi sikuhusishwa. Ningeomba hao watu waliathiriwa waangaliwe na serikali, kwa sababu chakula imeng'olewa, mali yao imeharibiwa, si lazima waangaliwe, wajulikane kwanza wao wako katika hali gani.
Agnes Mbadha ni mmoja wa waathiriwa na anasema kuwa anakadiria hasara ya uharibifu wa mimea yao mashambani, kwani mpaka ulisongezwa licha ya kuwa na hati miliki.
Tuko na changamoto kwa ajili tuko na family na tukaja tukachungiwa hata mahindi kwa shamba. Wakatuchungia mahindi, wakatuchungia hizi mbaazi unaziona hapa. Wanakuja kunamisha mbaazi, inaliwa na ng'ombe na chakula. Na ukisema utafukuza, wanaambia watakupiga au wakuue. Kwa sababu nilikuwa na title deed nimekatiwa hapa kidogo upande huu, na title deed ikaja iko mfukoni, lakini wakaja kupitia hapa.
Tumekuwa tukihudumiwa na Taita Taveta as wool, lakini ajabu ni kwamba leo naambiwa mimi sijui niko mpakani, sielewi maisha yangu yatakuwa vipi. Napewa notice, notice yenyewe sijaona mahali iko. Sasa ni wapi tunaenda kama hii si hatari zinaletwa za kuchochea ghasia kwa wananchi? Haya mmeyaona na macho.
Na hii document ambayo ilikuja kusainiwa na hao magavana wawili hawakuweza kumake public kwa wananchi. Kwa mfano, kama unanipakanisha mimi na wewe, ni lazima yule ambaye anatupakanisha tuje tuketi wawili tupatane.
Kiongozi wa kundi la vijana eneo hilo Jafeth Mbote amekashifu hatua ya magavana Granton Samboja na Joseph Ole Lenku walioweka saini mkataba wa makubaliano bila ya kuwahusisha wakazi wa eneo hilo, swala ambalo amesema kuwa huenda ukachochea mzozo mwingine. Kando na hayo, ameomba magavana hao kuweka wazi mkataba huo peupe ili kujua unahusu nini kwa kina.
Sababu kuu, hawakuhusisha wananchi. Wananchi wameachiwa wenzao wa kutoka Kajiado, wameanza kuwapa notice. Ni swala ambalo linashangaza sana kuona mwananchi akimpa mwananchi mwenzake notice ya kutoka mahali anapoishi. Serikali itachukua hatua gani kwa swala hili ambapo wananchi wanatishiwa na wananchi wenzao, na hili swala linaweza sababisha maisha wengi yakapotezwa? Na mkataba ambao walisaini hakutoa, mkataba si mali yake, mkataba si mali ya Ole Lenku, mkataba sio mali ya Samboja, mkataba unahusu wananchi walioko hapa, manake wao ndio wenye ardhi hii. Atoe mkataba, alete hadharani, tujue mkataba umeandikwa nini, ndiposa tuweze kufuatilia haki za wananchi wetu walioko mahali hapa.
Ndio hali ambayo imezidi kuwapa tumbo joto wakazi wa eneo hili, huku mpaka huu mpya kuzidi kuwakanganya wakose kujua iwapo kwa kaunti ya Taita Taveta au Kajiado, wakiitaka serikali kuu kuweza kuingilia kati na kuwapa suluhu ya kudumu. Keith Simiyu, runinga ya Citizen, kutoka mpaka kati ya kaunti ya Taita Taveta na Kajiado.